Atakayesimama, atakayeshikana na mafundisho ya Quran, akaihudumia Quran, akawatumikia watu wa Quran, anapata utajo mkubwa. Na atakayeipuuza hii Quran na akaitelekeza, huyu mtu ataporomoka, atadhalilika na atakuwa amepata hasara ya duniani na akhera. Kuulizani mfano, watoto wanarudi shule, kila mmoja anajipanga, na kuna baadhi ya shule mtoto mmoja mpaka anasoma 2,500,000. Na watoto hawa wanapofukuzwa na kusimamishwa au kurudishwa shule, wazazi huwa tunakwenda kubembeleza. Na kuulizeni swali, Waislamu popote mlipo duniani, nani ambaye amewahi kumbembeleza mwalimu wa Quran kwa kumrudisha mwanaye? Ada ya madrasa ya Quran zipo za shilingi 1500 buku jelo, zipo madrasa buku 2 jelo, zipo madrasa buku 5, zipo madrasa ambazo nyingine ni Msimbazi. Hii ni Quran inathaminiwa kwa 2500. Mwalimu huyu anayesomesha Quran anaishi maisha mabaya, hakuna anayejua hata maisha ya wanaye, wanaishi maisha mazito mno. Qurani hazina thamani. Kwa nini haina thamani? Waislamu hatuijui wala hatuitaki. Sasa hii ni hatari.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.